Ni haramu, tumekatazwa mtu kuyatumia majini na kufanya kuyatawala majini, haijuzu katika Uislamu, haijuzu. Na kama ni kutibu, unatibu kwa dua na nini, malaika pia wako ndio unaweza kutumia malaika, watakusaidia katika hayo mambo. Majini haijuzu kutumia. Kuna mtu mmoja alikuwa shekhe na alikuwa na kijana wake, alikuwa akipenda kufanya nini? Kutumia majini. Sasa baba yake huyu shekhe alikuwa akimkataza sana, anamwambia wacha, achana na vitu hivi, ni haramu, haijuzu. Asikii. Mpaka hata shekhe akipanda kwenye memba anazungumza, anaambia watu, mimi namwambia hata mwanangu huyu aachane na mambo ya majini, ni haramu, lakini anisikii. Yule mtoto anamwangalia babake, anasema huyu hajui, hajui shauri yake. Sasa siku moja wametoka wakawa wanatembea. Sasa sehemu ambayo wanatembea ikawa ni sehemu ambayo nje mbali huko hakuna watu nini. Sasa yule kijana akasema ngoja nimpatie adabu baba yangu ndio ajue kweli mambo ya kunini majini ni kitu kizuri, yani ajue kweli ni nguvu unapata. Sasa akaamrisha yale majini yake, akaambia mwahini baba yangu, mpatieni adabu. Sasa bahati mbaya, badala ya kwenda kwa baba walianza kumpiga yeye majini yale. Babake ndio akageuka akamwambia, si nilikwambia achana na mambo ya majini? Nilikwambia majini hayana, yani wewe unafikiria kwamba ndio unayatawala, lakini ndio anakutawala. Unafikiria amekutii, kumbe hajakutii. Ni mkataba mnafanya, lakini hayawi chini yako hivyo vile unafikiria. Sasa mimi situmie, mimi kitu ambacho niko nacho ni kwa sababu ni nini, namwabudu Mwenyezi Mungu na nini, na malaika wanakuwa chini yangu. Kwa hivyo hao malaika ndio walimtetea na walifanya majini yale yakawa yanaogopa. Sasa shekhe ana nguvu zaidi kuliko huyu. Kwa sababu nini? Hatumii majini. Wewe unapoenda kufuatilia ati majini unafikiria ndio unapata nguvu, wewe ndio unazidi kuwa dhaifu, na majini wanakutumia wewe na sio kinyume chake.